Waigizaji kutoka nchini Tanzania ama Bongo Movie wako nchini Korea ya Kusini ambako wamekwenda kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu utengenezaji na uigizaji wa filamu kiujumla. Unakumbuka hii ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa na huu ni utekelezaji wake. Kwa hiyo wamekwenda huko, nimemwona Wema Sepetu, Idris Sultani, Eliud Samueli, Steve Nyerere, Thomas maarufu kama Madevu. Of course jina la Thomas amelipata kwenye series ya Jua Kali, na waigizaji wengine wengi sana. Sasa kuna hii clip ambayo Eliud ameishare kwenye page yake ya Instagram. Hapa walikuwa wanaigiza kama wa Korea. Yuko yeye Eliud, Steve Nyerere pamoja na Bwana Madevu, jina maarufu ambalo amelipata kupitia Jua Kali. Hii ni clip ambayo imewafurahisha watu wengi sana waliopita kwenye sehemu ya comments hapa. Ukiangalia namna ambavyo wamevaa mavazi haya ni style ya Wakorea ama tamaduni za Kikorea. Movie zao nyingi sana unakuta wakiigiza ile za kitamaduni basi wanavaa hivi. Unakumbuka mambo ya kina Jumong na maseries mengine mengi sana ambayo ulishawahi kuyaona ya kutokea huko nchini Korea Kusini. So wao wamejaribu kuigiza kama Wakorea hapa. Imekuwa ni kitu cha kufurahisha kiukweli kwa sababu Eliud ni mchekeshaji, Steve Nyerere pia ni mchekeshaji, Thomas yeye naye ameingia hapa hata kama sio mchekeshaji, lakini wametengeneza combination moja ambayo ime make sense. Wanajaribu kuongea Kikorea, sio lugha halisi, wana igiza kama vile ambavyo Wakorea wanaongea. So hii ni video clip ambayo imewavunja mbavu watu wengi sana huko mtandaoni. Wewe umependa nini hapo? Unaweza ukaandika kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.